19 nafikiri.
2019.
Nimeweka tena cheti nyumbani hapo.
2019 ndo umeanza kula ARV.
Nikakula nikaenda nikaacha. Nilipoacha kaenda ikafika 2022 na shida nikaona tena inaanza. Hapo ndio nikaanzisha mpaka leo.
Hebu nifafanulie kidogo. Kauli yako ya kwanza umesema,
Nilikula dawa.
twende taratibu. Kauli yako ya kwanza umesema ARV zimekuchosha. Ulikula dawa ukaacha, ukaona bado mambo sio, ukarudi tena kula dawa,
Nikaona hali inarudi kuwa mbaya.
ukarudi tena kula dawa.
Karudi tena kwenye dawa. Ndio natumia mpaka sasa.
Sasa na hii awamu ya pili unakula tena ARV zimekuchosha, ukaona sasa ukimbilie kwa TR Msigwa.
Bwana.
Kilichokuchosha kwanza ni kipi na kilichokuchosha mara ya pili ni kipi?
Kilichonichosha kwanza ni kula dawa za kila siku.
Kula dawa kila siku.
Alafu pili, naona mwili unazidi kunyong'onyea, kilo zinazidi kupungua,
Mwili unazidi kunyong'onyea, kilo zinazidi kupungua.
kilo zinazidi kushuka.
Dawa unachukulia hospitali gani?
Sasa hivi nachukulia Segerea dispensary.
Segerea.
Mageni nilichukua uhamisho kutoka nitoka nao Mwanza Sekou Toure.
Kwanza ulikuwa unachukua Sekou Toure.
Mimi ni mkazi wa Mwanza. Hapa nimehamia tu, niko kikazi, nakaa Segerea, nafanyia kazi Moroko ya ulinzi.
Aha, ya ulinzi. Kwa hiyo ukaamua sasa kuchukua transfer, uhamisho, ili kuja unachukulia hapa hapa karibu.
Ndio kuja iwe nachukulia huko.
Miaka ambayo wewe unaamini umetumia ARV ni miaka mingapi?
Huu ni wanne.
Huu ni wanne. Na wanne umeshagawa mara mbili. Kuna wakati ulikula ukaacha, kuna wakati ukarudia tena, ndo mpaka leo.
Nikarudia. Ile ya kwanza ilikuwa 96.
90.
Yaani tangu nimeanza 2022 sijaacha mpaka leo.
Sijakuelewa, ndio maana nilitaka kujua kwa uhakika mimi.
Ile ya 96 ile nilikula nikafika 2021 nikawa nimeacha. Nilipoenda mpaka 2022 ndio nikarudia tena mpaka sasa
Ukarudi. Leo ni 25.
25.
Kwa ujumla ukipiga hesabu maisha ya ARV ni miaka mingapi kwa hesabu yako?
Sema kama mitano.
Kama mitano. Kuchoka, kumeza, kula dawa kila siku, kingine kipi?
Kingine ni nguvu kupungua mwilini, na nguvu na kilo kupungua kila kukicha.
Mwili hauna nguvu, kilo kupungua.
Maana ilikuwa kilo
Yaani kila kukicha kilo zinazidi kupungua.
ndio maana ilikuwa kama nilikuwa na 80 na sabini na 69. Yeah.
Kila siku zinapungua.
Zinapungua.
Ulihama na watoto na familia, ulihama peke yako kwa niaba ya utafutaji?
Hapana, familia iko Mwanza.
Niko Mwanza. Kwa hapa uko peke yako.
Hapa niko peke yangu.
Na mkeo Mwanza ni mgonjwa au si mgonjwa?
Mwanamke sio mgonjwa.
Si mgonjwa. Mgonjwa ni wewe tu peke yako.
Ndio mgonjwa.
Yeye anajua hali yako au hajui hali yako?
Yeye kwa tuseme kwa ujumla kweli hali yangu haijui.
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 Kwa nini haijui?
Unajua wanawake nao wakijua maamuzi yao bwana, yanakuwa ni mazito. Unachukua maamuzi mengine ambayo sio na kukimbia kabisa.
Ya kukimbia.
Na kuachia watoto.
Na una watoto wangapi?
Watoto na sita, lakini wengine wote walishajitenga kwao, wengine wameshaoa, wengine wameolewa.
Yupo mmoja tu wa miaka 10 ndio ninaye nyumbani.